Isaya hii mlango wa 30. Tulisoma Isaya mlango wa 30 mstari wa kwanza na wa 21. Ole wa watoto waasi wasemao, ole wa watoto waasi, asema Bwana, watakao mashauri lakini hawayataki kwangu mimi. Hao ni watu ambao wanamwabudu Mungu wasiyemjua. Wao wamepumbaa na kupumbazwa. Debora, unatakiwa kuwa ibadani. Debora, unasikia? Kwanza umekosa ibada kadhaa. Tulikwambia hutaki kukosa ibada. Unakosa ibada Jumatano, unakosa Ijumaa mpaka na Jumapili, ambao sasa hata Mkatoliki yani hakosagi ibada ya Jumapili. Ukishabatizwa we ni mali ya Bwana Yesu Kristo kabisa, mzima mzima. Haleluya.
Amen.
Huku hakuna mchezo huku. Si ulisema uko tayari kumfuata Bwana, si ndio? Huku hakuna mchezo. Hakuna sheria inayozidi hii habari ya neno la Mungu. Hakuna sheria kuu kuliko neno la Mungu. Na tunaona hapa tunajifunza mambo nyeti. Watu wanaabudu Mungu unaweza ukatumika. Samueli anatumika na amekabidhiwa na mama yake hekaluni na amezaliwa, unajua, kwa ahadi. Wanataka kabisa mashauri. Unajua hakuna hata wewe na mimi tunapoishi hivi, haijalishi kama unatenda sawasawa, unatenda sawasawa au kinyume, ila ni kwa sababu ya mashauri. Ikiwa natenda kinyume na Mungu huyu, maana yake mashauri hayo niliyapata, lakini kwanza niliyataka kwa sababu siwezi kuishi bila mashauri, ila hayakutoka kwa Bwana. Haleluya, haleluya.
Amina. Amen.
Na kama ninatembea sawasawa na neno au natembea sawasawa na neno, basi uliyapata hayo mashauri toka kwa Bwana. Utajuaje sasa ya kwamba ni sahihi? Tunarudi tunapima kwa neno. Anasema wajifunikao kifuniko lakini si cha roho yangu, wapate kugeuza dhambi, wapate kuongeza dhambi juu ya dhambi, waendao kutelemkia Misri, wala hawakuuliza kinywani mwangu. Si tunajifunika kifuniko ambacho sio cha roho ya Bwana. Tunajaribu kuteremkia. Unaposikia Misri, maana yake ilikuwa ni taifa lenye mamlaka, taifa la kijeshi. Jeshi lilikuwa imara wakati huo, walikuwa na uchumi mzuri, walikuwa na elimu ya juu. Ilikuwa taifa leo, taifa wakati huo linapokuwa na uhusiano mzuri na Misri ni kama leo taifa lililo karibu na Marekani, linaloungwa mkono na Marekani. Lakini Mungu anasema ole wao. Misri ilidhamishwa. Mungu alikuwa ametangulia kuona kimbele. Musa ambaye alikuwa amesikia sauti ya Bwana aliacha akakataa kuitwa mwana wa binti Farao, kwa sababu alikuwa anajua shida inayokuja, alikuwa ameona shida inayokuja kuipiga Misri. Nena habari ya vyura mpaka Ikulu, nena habari ya viroboto, usingeweza kuvuka, utitiri, maji kugeuzwa kuwa damu. Kila chemchemi ya maji ya Misri ni damu. Mvua ya mawe imeshusha kila kitu, imeshusha kila kitu. Nzige wameletwa, wamekula kila majani, hakuna mti wa kivuli, hakuna nyasi, ng'ombe wanakufa, mifugo. Lakini mapigo yanakuja, mzaliwa wa kwanza iwe wa paka, yaani anapigwa iwe wa mwanadamu, pigwa mpaka mzaliwa wa kwanza wa Farao ambaye angekuja kuchukua mamlaka, pigwa. Musa alikuwa ameona, akaona ni afadhali kushutumiwa na Wamisri na serikali yake kwa ajili ya tumaini la Israeli.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Paulo anashangaa, anasema nikaribieni niwahubirini ninyi Mungu, habari za Mungu ambaye ninyi mnamwabudu bila kumfahamu, bila kumjua. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Mstari wa 21, mstari wa 21 imeandikwa Isaya hapa, imeandikwa ya kwamba na masikio yako yatasikia neno nyuma yako likisema, njiani hii ifuateni, mgeukapo kwenda mkono wa kulia na mgeukapo kwenda mkono wa kushoto. Haleluya!
Amen.
Hapo ndipo Samueli alipasa afikie. Mungu hakukusudia watu hata wasiokuwa na hatia waangamie. Ndio maana wakati Samueli na Eli kuhani amelala mahali pake, macho ameanza kupofuka asione, maanake asingeweza kusikia sauti ya Mungu tena, asingeweza kuona maono tena ya kwamba nini kifanyike. Mungu alilazimika kusema na kijana mdogo Samueli.
Amina.
Samueli kutoka hapo hakuenda tena kama mtu asiyejua. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Amina.
Haleluya. Iko tofauti kubwa wapendwa, kati ya kufanya kazi ya Mungu na kujua kazi ya huyo Mungu. Si tunaelewana?
Amina.
Iko tofauti kubwa sana kati ya kufanya kazi ya Mungu na kumjua Mungu wa kazi hiyo. Samueli alikuwa akitumika mbele za Bwana, alikuwa yeye anafanya kazi ya Mungu, ila alikuwa hamjui Mungu wa kazi hiyo. Haleluya,
Amen.
Amina.
haleluya.
Amen.
Sijajua kama tuna ufahamu huo leo, pamoja na wingi wa nukuu na mambo uliyoorodhesha na kuandika, sijajua kama unafanyia kazi, tunafanyia kazi. Hatujajua, sijajua kama leo Bwana Yesu Kristo angetokea, sisi tulio makahaba kwa jinsi ya roho, asingeweza kusema nasi kama alivyosema yule mwanamke kisimani, ya kwamba ninyi mnaabudu msichokijua, bali sisi tunaabudu tunachokijua tukijuacho, maana Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye watamwabudu yeye katika roho na kweli. Kwa sababu kwanza, kwa kuanzia, kabla hujaenda kwenye viwango vya kiroho, ili Mungu aseme na wewe, unatakiwa kujua source, mwanzo, chanzo cha huo wokovu, njia yake ni ipi? Leo tunapotembea, leo ninapotembea, sijajua kama nimerudi kwa Wayahudi kwa maana ya kuangalia kitabu hiki. Tumeona hapa, masikio yako yatasikia neno nyuma yako likisema njia ni hii, ifuateni. Sasa sijajua kuwa kwamba wote ambao tunashabikia ya kuwa tunataka kunyakuliwa ni bibi harusi, sijajua kwamba tumesikia sauti Mungu amesemaje, na sasa tunatembea sawasawa kwenye hiyo njia.
Amen.
Ni wakati wa kusimama katikati ya baraza, katikati ya Areopago leo, kuweza kudhihirisha kweli ya Mungu. Paulo anawaambia, ilibidi atumie maneno ya kawaida. Unaposema kama mmoja wenu watunga mashairi, hapo hapo Matendo mlango wa 17 hapo chini aliposema, ilikuwa ni mshairi wao Wathini, akawaletea hiyo ili waweze kuelewa kwamba Mungu huyu ambaye ninyi mnatafakari habari zake, habari ya dini, mambo ya sheria na kushika hiki na acha hiki, yeye haabudiwi kama mlivyoandika madhabahuni hapo kwamba kwa Mungu asiyejulikana. Yeye kwanza haabudiwi kwa vitu vilivyotengenezwa kwa mikono ya mwanadamu.
Kwa kuwa yeye mnayesema asiyejulikana ndiye aliyeumba mbingu na nchi.
Amina.
Na kwake yeye twaishi, twaenda, twatoka. Si ndio imeandikwa hivyo? Haleluya.
Amen.
Si ndio imeandikwa hivyo? Si mstari wa 24 anasema Mungu aliyefanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo, yeye kwa kuwa ni Bwana, yeye kwa kuwa ni Bwana wa mbingu na nchi, hakai katika hekalu zilizojengwa kwa mikono, wala hatumikiwi kwa mikono ya wanadamu, kana kwamba anahitaji kitu chochote. Yeye hatumiki kwa mikono ya wanadamu kana kwamba anahitaji kitu chochote. Yeye hatumiki kwa mahekalu yaliyojengwa na mikono ya wanadamu. Yeye anataka sisi tufanyike vyombo vyake, ili yeye aje akae, tuwe na uhusiano naye. Huwezi ukaenda kujieleza kwa mtu ambaye huna uhusiano naye. Hata kama ungeona baba wa heshima kiasi gani na unaona ya kwamba ana pesa kiasi gani, ukaenda ukamwangukia baba, baba nisaidie nina shida, anaweza akakupiga hata teke. Au kabla ya kukushughulikia wanaomzunguka tu tayari ameshakushughulikia, kwa sababu anadai uhusiano kwa Mungu asiyejulikana. Mimi niwahubirini ninyi habari zake yeye huyo ambaye ninyi mnamwabudu bila kumjua.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Nawaambia wapendwa, hii ni kweli na huu ni ujumbe kwa kanisa. Ni kwa sababu ya hali inavyoonekana. Tungekuwa tunajua kweli tunachokia Mungu tunayemwabudu, tusingekuwa hivi. Kusingekuwa na manunguniko ya kila mtu mjanja janja na kushikilia mambo yake fulani. Unajua, yani unajifanya unaweka kinyongo na mtu kwa sababu humjui Mungu unayemtumikia. Moja ya siku hizi hesabu itatakiwa. Haleluya.
Amina.
Hesabu itatakiwa. Ukijua huyu Mungu ambaye aliabudiwa katika roho na kweli, Mungu aliyefuta kizazi kupitia mtumishi wake Daudi, alifuta kizazi. Daudi anasema hao ambao wanamchukia Bwana na walio maadui wa watumishi wa Mungu, hao wafutwe na vizazi vyao na wasiwe na vyakula. Tungekuwa makini. Haleluya.
Amina.
Tungekuwa makini. Tungekuwa makini, lakini kwa sababu hatujui Mungu tunayemwabudu, ndio maana ungekuja tu kiholela, kienyeji tu. Haleluya.
Amina.
Unaona Zaburi hii ya 109, watu wanaomchukia.